Taasisi ya kutetea haki za wasanii Tanzania TARO ikiongozwa na mkurugenzi wake mtendaji Wakili Joshua Msambila imekutana na kufanya mazungumzo na wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo jijini Dodoma. Iliwasilisha mtiririko wa mapendekezo ya mabadiliko ya vifungu vya sheria ya sanaa. Mapendekezo hayo yamejikita katika kuboresha masuala ya kijinsia, uhuru wa kutoa maoni kwenye kazi za sanaa, weledi, kupunguza gharama za ada kwenye shughuli za sanaa, kuhamasisha haki za kitamaduni na utawala bora kwenye sekta ya sanaa na utamaduni. Mapendekezo hayo yanatarajiwa kuwa chachu ya kuanzisha mchakato wa kubadilisha sheria hiyo. Wajumbe hao wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Abdullah Mwinyi, wamepokea mapendekezo na kushauri utaratibu mzima unaoweza kusaidia mchakato wa kubadilisha sheria ya sanaa kufanyika kwa haraka kwa manufaa ya sanaa na utamaduni nchini. Shughuli hiyo ni sehemu ya mradi wa Sanaa Rights unaotekelezwa na TARO kwa kushirikiana na Culture and Development East Africa CDEA chini ya ufadhili wa ubalozi wa Norway Dar es Salaam.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.